Mbele. Mbunge, wewe ni mbunge, wewe ni governor, wewe ni women rep, wewe ni MCA. Tutataka watoto wenyu mbele, sisi tukue nyuma. Asante. Hiyo nayo tutaenda. Na tini sisi tu. Na ningependa kuambia watu wa ODM, sisi hatuyuko tayari kuenda maandamano. Hatuko tayari kuenda maandamano. Sisi kama watu wa ODM. So ndio tusiende maandamano. Tufanye nini? Hata sisi tukue kwa serikali 2027. Kwani opposition sisi ndio tulitengenezewa? Acha nikunywe maji kidogo. Mama si kuna swali. Ama niendelee? Nimalize. Niendelee. It's okay. Sasa hii serikali ya Ruto hii nimekula lunch. Hii nimekula lunch. Na anachukua 20 billion sadaka. Hey, mapasta. Sijui ama wacha tu ninyamaze. So mimi kwa watu wetu wa Muslim bado baadaye mimi sijafunga bado. Mimi bado nakula na sio kupenda kwangu. Oh, kwa nini sijafunga mimi watu wangu? Oh, maisha ni ngumu. Saa zingine nakaa boss ni aje? Oh, bana kunywa kakahawa. Sasa unajua pia wewe unaangalia maybe ikifika usiku hii ndio nitafanya nini? Hiyo nitalala nayo. Sasa wacha tu ukunywe ukiangalia ya kesho. Last. Oh, Wakenya wenzangu, oh, maisha iko juu. Na mimi nilijua Eldoret ama kwa kina William Samoei Ruto unga ni shilingi 8. Na juzi nilipitia Eldoret, venye tunanunua unga Nairobi ndio hao pia wananunua unga Eldoret. So mambo ya ukabila, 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 ukabila tuachane nayo. Na Raila, mimi kama Mos si yuko tayari kuenda maandamano. So baba abu wave. Ikifika 2027 abu kama mahali yenye tutaenda maandamano. Kama unajua 2027 tutaenda maandamano, baba usisimame. Hii Kenya yetu saa zingine tunaangaliaga chini, tunaangalia wenye wamekufa, kuna haki yenye imepewa. Mtu amekufa kwa maandamano. Watoto wengi hawana mamiguu, walikuwa wanaenda maandamano, haki yao hakuna. Wewe tu unastukia mtoto wako alisikia watu wakipiga kelele akatoka akaenda maandamano, akapigwa risasi akakufa kwa maandamano, haki hakuna. Baba Raila Amolo Odinga, oh, ukichukua maoni kwa ground, baba ambia William Samoei Ruto, wale wenye walipoteza watu wao wakati wa maandamano, baba, naomba kwa unyenyekevu tusimame na hao familia yao. Mtu kama Rek Masai aliuliwa kinyama. Watoto wetu wenye walipatikana Kware waliuliwa kinyama. Muuaji akatoka kwa sel akatoroka, hadi leo hajaipatikana. Mwenye aliua watu 40 na haki yao hawakupatikana.
So Baba Raila Amolo Odinga, ground tunalia watu wetu wenye walikufa kwa maandamano hawakupewa haki yao. Baba, hawajapewa haki yao. Kuna watu wamekaa chini saa hii, alikuwa na kazi yake, hana miguu, juu alikuwa anaambiwa on Tuesday tukutane Kamkunji. Akalia, anaangalia on Tuesday na maisha yake, anasema baadaye aendi on Tuesday, anaangalia maisha yake, anasema baadaye maisha iko juu, wacha nitoke angalau ni apate haki yake, arudi, anakufa huko. Tunasema pole kwa familia wote wenye walipoteza watu wao wakati wa maandamano. Hatutaki maandamano Kenya, hatutaki maandamano Kenya, hatutaki maandamano yoyote Kenya. Kama unajua mtu yoyote mwenye atasimama amwage damu Kenya, usijubutu kusimama, usisimame. Wachana wa Kenya wachague wenye wanapenda. I think ukichagua mwenye unapenda, hakuna damu yoyote itamwagika, hakuna damu yoyote itamwagika. Juu umechagua mwenye unafanya nini unataka. Wakenya tusikubali kutumika. Wakenya usikubali kutumika. Angalia 207, 208, watu wenye walikufa kwa ajili ya maandamano. Unaua ndugu yako juu ya siasa, unapewa panga, unaenda kukata ndugu yako juu ya 200, unaua mtu juu ya 200, juu ya mambo ya ukabila. Ati umeambiwa piga mtu, Omosh ni mbaya, chukua kisu ende mdunge. Wewe pia unachukua kisu unaenda kudunga Omosh. Wakenya tuamukeni, hii Kenya yetu tunaipenda na tunaipenda zaidi, lakini tukuwe na umoja na upendo. Ukabila tuache. Raila Amolo Odinga, baba, ambia William Samoei Ruto, watu walikufa, watu walikufa